Fullshangwe TV, habari zaidi.
Unaohusisha wizi wa magari. Umeona kulikuwa na wimbi wa wizi wa magari hapa Dodoma, lakini sasa tumegundua pia, tumepata taarifa kuna magari yanayoibiwa mikoa mingine kuja kuletwa Dodoma hapa kwa ajili ya kuuzwa au kufanyia uhalifu. Tunao magari karibu 17 ambayo yanatokana na msako tulioanzisha tarehe 19 mpaka tarehe 22 ambao ulikuwa unahusisha mikoa mitano: Dodoma kama mkoa kiongozi, Morogoro, Singida, Manyara, Iringa, wote tumejumuika kutokana na taarifa tulizopata kwamba uhalifu unavuka zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo tukifanya kazi kama Dodoma peke yetu bado hatujasaidia makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tukaona ili makao makuu ya nchi kuwa salama ni vizuri pia tukashiriki na mikoa mingine iliyoko jirani ambayo inatuzunguka, ambayo nimeitaja hapo kama nilivyosema. Kwa kukaa salama mkoa wa Dodoma kama makao makuu ya nchi unahitaji ushiriki wa mikoa mingine iliyoko jirani, kushirikiana kwa kufanya kazi kwa pamoja. Kwa tulifanya kikao, na katika kikao chetu tulazimika tufanye kazi operation kuzunguka mikoa yote inayozunguka makao makuu ya nchi kufanya operation ya uhalifu na wahalifu, ikiwa ni kupambana na uhalifu. Kwa hiyo haya mnaona magari tunayozungumza ni matokeo ya kukaa pamoja mikoa hiyo mitano na kuamua kufanya operation. Katika operation hizo nimesema tumekamata magari karibu 19, 17. Mtaona aina ya uhalifu uliofanyika ambao unahusisha, tunachosema wito wa kwanza tuseme watu wanaojihusisha na wizi wa magari waache. Lakini ya pili, watu wote wanaopokea mali, wanaopokea magari, wanaosafirisha nao waache. Wanaokata vyuma chakavu au kuuza vipuli kuku waache. Lakini pia Dodoma si sehemu ya soko la kuuza magari ya wizi. Lakini mwisho tuwaambie wananchi wa Dodoma, katika maisha hakuna njia ya mkato. Maisha lazima yaende kwa kufanya kazi, hakuna maisha mkato. Huwezi kununua gari, unatembelea gari, unaweka mke na watoto kwenye gari la wizi. Waache tabia za kupokea mali za wizi, ndio wanaoshawishi uhalifu unafanyika maeneo mengine ya wizi wa magari. Tutakwenda kwenye gari moja moja. Tunao magari kwa mfano, katika magari hayo yamekuwa yakiibiwa na kubatizwa majina ya magari mengine. Mfano, tunataka tujiulize, kwa nini magari yanabatizwa majina ya namba za magari mengine? Magari hayo yanayobatizwa yanapatikanaje? Kwa nini gari libandikwe chassis nyingine isiyokuwa ya kwake? Je, magari yanayobandikwa au kuchomelewa chassis yamepatikanaje? Kwa nini magari ambayo yanayopata write off ambayo hayafuti kwenye mifumo ya usajili wa magari? Haya ndio yanayotupelekea kuwa katika hali hii. Kwa hiyo tumekamata, kwa mfano tumekamata la kwanza tumekamata gari, tumekamata mtu mwenye anaitwa Herman Steven akiwa na gari T 891 BXY Toyota Premio. Gari hili linatumia kadi na usajili wa gari jingine na limebatizwa gari jingine. Kuna gari T 864 CQA Toyota IST. Tumekamata huyu anaitwa, mtuhumiwa ni Athmani Juma Mpambagu, miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Nzuguni. Chassis imekatwa na kuungwa kibati kingine, vioo vimefutwa na kuandikwa namba nyingine, lakini pia gari limepewa kadi na gari jingine. Tunaenda kwenda kuliona pale. Hivi vitu alivyoviungaunga amepata wapi? Ukaunga huu, ukaunga 112, ukaunga 93, umepata wapi? Kwa hiyo tuna mashaka makubwa na hii. Lakini kwa hiyo nayo hii tunaichunguza. Ni mtu mwenye Scania ndio mwenye hii na ndio mwenye ile CVA kile kibati kilichokata ambacho tunatafuta gari nyingine, ndio mwenye magari haya, hii na hii tatu.
Sasa nataka kumuuliza kile kibati, gari ile iko wapi? Kwa hiyo mnaweza kuona hali ya uhalifu ulivyo.
Anaitwa nani kamanda?
Huyu iko namba ngapi namba yangu? Watatu. Huyu anaitwa Mwami Mwaruganje Monya, miaka 42, mfanyabiashara na mkazi wa Mpamaa Miyuji Dodoma. Unaona anaela Monya. Ndio tulimkamata na magari haya. Hii na ile CAV ambayo ina kibati, tunachotafuta hiyo gari hicho kibati, akaigiza namba ya chassis nyingine kwa mkono. Lakini nataka kujua hiyo ile gari yenye kibati iliyotoka Japan original iko wapi? Kwa nini ameingiza kwa mkono wa binadamu sio mashine? Na ile gari yenye chassis zile iko wapi? Kwa mnaona uhalifu ndivyo ulivyo hapa Dodoma.